Mtoto wa nyoka nyoka eh?
CCM oye! Magufuli oye! Nitoe kofia eh? Tuonane vizuri au vipi bwana? Na miwani eh? Nitoe miwani eh? Miwani oye! Hapo vipi hapo? CCM oye! Nitoe na shati eh? Ah! Niliyesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa na adabu kubwa, mimi naitwa Makongoro Nyerere. Mimi ni mbunge wenu na wawakilisha Afrika Mashariki katika bunge la Afrika Mashariki. Mimi ni mwenyekiti wa wabunge wa Tanzania ambao sasa hivi tuko katika bunge hili. Mnanisikia vizuri eh? Kwa sasa hivi nimekuja kuungana na nyinyi. Naamini mmekwisha pata taarifa kwamba katika timu ya kampeni za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 na mimi nimo. Sasa kwanza kabisa nikiri kwamba nashukuru sana. Nasikia nafasi hizi wale wazoefu zaidi yangu huwa wanajua wakaziombe wapi, mimi huwa sijui. Lakini wakubwa wangu wa kazi, viongozi wangu walikaa wakasema katika zoezi hili sio vibaya na mimi nikawepo, na washukuruni sana. Nasikia maombi yalikuwa yametoka kwenu. Mna simu za mkononi, maombi yametoka kule, viongozi wamewasikia wakasema basi tunakupeni Makongoro Nyerere huyu hapo, na mimi nasema mimi hapa. Pili, naomba muniwie radhi. Naomba muniwie radhi kwa sababu leo ni ufunguzi. Sitaongea sana leo. Leo ni ufunguzi, ufunguzi una taratibu zake, sitaongea sana. Lakini nakuthibitishieni nitapata nafasi ya kuja kuongea na nyinyi. Mgombea wetu Mheshimiwa John Magufuli, nilikaa naye na yeye ndiye aliyeniambia kwamba amepata maombi yenu mengi, kwamba na mimi ni wemo. Lakini alinidokeza kwamba wakati anapokea maombi yenu nyinyi mlikuwa mnamuomba yeye niwe kampeni meneja wa kwake. Yeye kwa busara zake akaniambia, mdogo wangu, haya ndiyo maombi niliyopata kutoka kwa wanachama wenzako kutoka nchi nzima, lakini mimi nisingependa uwe meneja wangu wa kampeni. Mimi ningependa wewe uzunguke nchi nzima peke yako na msafara wako, uende ukazungumzie kwa hoja kwa nini Chama cha Mapinduzi kichaguliwe na kwa sababu za kihistoria, vitu viwili. Kwa hiyo kwa jambo hilo nimekwisha jiandaa. Sio vigumu kufanya maandalizi ikiwa unachotaka kwenda kuzungumza kipo na unachozungumza ni ukweli. Maandalizi magumu yanakuja unapotaka kwenda kusema uongo. Tatizo la uongo haki ya Mungu. Shida ya uongo, ukishauongea leo, kesho unausahau, kesho kutwa unaongea kitu kingine. Kwa hiyo leo mimi sina nia ya kuongea, nimekuja kuwasalimia. Lakini hivi kweli niondoke hivi hivi hata bila salamu kidogo?
Mimi nitakuja, tutaongea na nyinyi, na nakuombeni viongozi wetu wa mkoa na wilaya, mtakapo nitayarishia mkutano, kwa mfano Masasi, usiende Lindi ukaniletea watu Masasi. Maana kuna watu hapo wanajidai mafuriko. Mafuriko gani? Mafuriko wewe unaenda kutoa watu huko kuleta hapa afu unaita mafuriko. Wewe huna watu kama hao wanakaa hapa hapa Dar es Salaam. Sio nahutubia Masasi, wewe unakwenda Mnazi Mmoja au Mtwara kuletea watu. Waambie watu wa Mtwara, jamaa yenu Makongoro Nyerere anakuja saa fulani, kaa tayari, alafu tunafika hapa tutakunguta maneno yetu au vipi bwana? Magufuli kaka yangu aliponiambia hiyo ndio kazi unatakiwa kwenda kufanya, nilifanya vitu hivi. Ngoja nifanye kwa hivi. Vitu hivi. Nikutajieni nisitaje? Kwanza nilifanya hivi. Ndio afande. Alafu baadaye nikaenda mwenyewe zangu sehemu, nikaona nilipoona Magufuli anioni, nikasema wewe patamu hapo lake nitakuwa peke yangu mimi na wajamaa au vipi? Sasa naomba tuelewane. Kundi zima la wenzangu ambao tumechaguliwa wote tumelelewa vizuri. Hakuna mtu wa matusi, tutakuja kwenu kuzungumza mambo ya hoja. Lakini naomba tukumbushane, kuna mchezo mmoja unaitwa chandimu. Mnaujua? Mnakuwa mna kampira kadogo, mnajiangalia wazi yenu, mpira wa ngozi hatuna, mnatafuta mafinyango hivi, makaratasi mnaweka uzi hivi au sio? Alafu mnaanza kucheza. Mnajiangalia hali yenu kwamba sisi tunacheza chandimu. Na kawaida chandimu wanachezaga vijana. Wazee wakija kwenye chandimu wameyataka wenyewe. Maana tuko kwenye chandimu. Sasa wewe mzee unakuja kufanya nini? Vijana tuko tunacheza chandimu, tuache. Unakuta mzee naye anakuja. Chandimu kina taratibu zake. Mimi nitakupeni chache, nitoe nisitoe. Chandimu mzee unapokuja kucheza na sisi vijana kina Makongoro Nyerere tuliobobea katika chandimu, ukija ovyo ovyo ukifungua miguu tunakupiga dobo. Si umeataka mwenyewe? Kuyataka mwenyewe oye! Wewe kwa nini usipumzike kama wazee wenzako kule wamepumzika? Huku kwenye chandimu unakuja kufanya nini? Na wanako watakuwepo, watamwambia mzee aliyekupiga dobo Makongoro, unageuka kwa hasira, huku unageuka hivi pa, ukigeuka hivi na kupiga kanzu. Si umekuja mwenyewe? Ukitukana ukigeuka huku kanzu, alafu sikungoji naondoka na kwenda 18, shuti moja tu ndani. Oh, tumeibiwa kura. Wewe una kura za kuibiwa wewe? Si mnawajua? Na mimi jamaa yenu mna bahati, niliwahi kuwa nao wale. Kuna kaka yangu mmoja, au niache? Tuelewane kwanza sheria za ligi. Mi kusema uongo siwezi. Hapa leo mnataka niseme ukweli au mnataka niseme uongo? Ukweli au uongo? Msinikimbie. Mmeyataka wenyewe. Msinikimbie. Ukweli oye! Sisi oye! Kuna yule kakangu mmoja, mwacheni kwanza. Nasikia hali yake afya sio nzuri sana. Kuna huyu mwingine wa jana. Si tunacheza chandimu, kaja tumtie dobo tusimtie dobo.